Oye, jamaa, yale maji yako wapi?
Ah, yale pale bro. Oh, cheki angalia, lete na mimi poa.
Ah.
Anasikia kiu bro.
Sawa bro. Oye, naja mwanangu.
Poa.
Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, la yashrabanna ahadukum qaiman, asinywe mmoja wenu hali ya kuwa amesimama. Mtume sallallahu alayhi wasallam atufundisha mimi na wewe kama Waislamu, na anawafundisha waumini wote na wanadamu wote ya kwamba tunywe hali ya kuwa tumeketi, tusinywe kwa kusimama, kwani kunywa kwa kusimama kuna madhara. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam hawezi kusema maneno ambayo kwamba hayana faida na manufaa kwetu sisi wanadamu. Madaktari wamevumbua ya kwamba pindi unapokunywa kwa kusimama inaweza kukuletea maradhi ya magoti, inaweza kukuletea maradhi ya alsa, inaweza kukuletea maradhi ya moyo, inaweza kukuletea maradhi ya figo. Kile chakula chako kitakuwa hakisagiki vizuri katika tumbo, na maradhi mengine mengi ambayo kwamba yanafungamana na miili yetu. Lakini pindi tunapoketi tukanywa kwa kuketi, afya yetu itakuwa nzuri, maji yataingia katika mwili kwa njia nzuri, chakula kitasagika kwa njia nzuri, na afya tutaipata, kwa sababu ni hadithi na maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.